Thank you so much for joining us. This is Masiga TV. Leo tumetembea kwa mheshimiwa Bwana Okinda mwenyewe, MCA wa Matayos South Ward. Amekuwa akifanya kazi for a very long time now. Since 2022 to this point, we are now heading to 2027 ambapo tutakuwa tunafanya kura zingine, na je, atarudi kwenye kiti chake 2027? First of all, mheshimiwa, sana sana kutukaribisha kwako.
Karibu, karibu, karibu sana.
Tunashukuru sana man.
Asante. Nimefurahi kujumuika na nyinyi. Ndio.
First of all, jiintroduce kwa watu wetu wajue wewe ni nani.
Asante. Mimi naitwa Dennis Wafula Okinda almaarufu PJ, na mimi ni mzaliwa hapa Mrende katika kaunti ndogo ya Matayos, kaunti ya Busia, na mimi ndio mwakilishi wa wadi yetu ya Matayos ya Kusini ama Matayos South. Na nashukuru watu wetu wa Matayos kwa kunipa nafasi ya kufanya nao kazi kama MCA wao. Asante.
Yeah. Labda mheshimiwa, kabla uingie kwenye MCA ulikuwa unafanya nini hapo nyuma?
Nimefanya mambo mengi. Kwanza, miaka ya nyuma hapo kidogo nilikuwa mwalimu, jambo ambalo watu wengi hawajajifahamu, hawajajua sana. Baadaye mimi nikasomea ile taaluma ya ICT, Information Communication Technology Management. Baadaye nikakuja nikaajiriwa kazi katika kaunti yetu ya Busia, Inception and Devolution, that is 2013 to 2017. Mimi ndo nilikuwa afisa mshirikishi wa serikali yetu ya kaunti chini ya Mheshimiwa Sospeter Ojaamong. Wakati huo nilikuwa nafanya kazi kwa ofisi ya naibu gavana Bwana Kizito Wangalwa. Yani nilikuwa liaison officer. Yes.
Baada ya hii kazi yote, ni kitu kipi ambacho kilikuambia kwamba now it's time for me to vie for the MCA seat of Matayos South Ward?
I had passion. Nilikuwa na hamu sana ya kuwa mwanasiasa nikiwa bado mchanga, hata nikiwa nasoma katika shule ya msingi, shule ya upili, katika chuo kikuu, nilipigana nafasi za uongozi kwa sababu niliamini kwamba kutetea wananchi ama kutetea watu wetu wale ambao uko nao katika moyo wako, lazima usimamie katika nafasi ya uongozi ili uweze kukuwa na bargaining power nzuri katika meza. Najua katika meza hauwezi kubargain kama hauko pale. Kwa hivyo nilitaka sana niwe on the bargaining table for me to be able to bargain for our people. And that's why I felt mambo yote ambayo nimefanya haya, wacha niingie katika siasa za moto moto ili niweze kuelewa nini nafanyika pale na nitasaidia namna gani watu wetu. Ndio.
Unajua ukiingia, this was your first time to vie for any No, Your second time to vie for the MCA seat.
No. My second time. In 2017, in 2013 I wanted to vie for the MCA position. Unfortunately, that's when Mheshimiwa Senator Emeritus and AG Emeritus Amos Wako pia alitaka kusimama kura ya Senator ya Busia. Na wakati huo mimi nilikuwa kiongozi wa vijana. Na Mheshimiwa Senator akanichukua akitaka nimsaidie kucoordinate vijana na mambo ya campaign. So nilipomuonyesha kwamba niko na nia pia ya kusimama kuwania kiti cha MCA, akanishauri kwamba niwe mvumilivu kwa sababu pengine pia umri ulikuwa bado mchanga na pia haingewezekana mimi kumfanyia kazi ya kucoordinate vijana na wakati huo huo mimi nimesimama nawania kiti. Kwa hivyo tukakubaliana kwamba nimsaidie wakati wa 2013, then 2017 nitajaribu ataniunga mkono. Hakika mwaka huo aliniunga mkono, nikasimama kura, nikapata uungwaji mkubwa sana. Nikashinda tikiti ya chama cha ODM, lakini kwa changamoto kidogo wakati huo. Ukikumbuka siasa ya Mheshimiwa Gavana Otuoma wa sasa na Mheshimiwa Ojaamong ambaye kwa gavana wakati huo, ilikuwa na changamoto kutokuelewana kati ya hawa wawili, walikuwa vigogo wakubwa katika chama cha ODM. Sasa mimi nilikuwa nimeegemea upande wa Mheshimiwa Otuoma. Ijapokuwa mapema nilikuwa nafanya kazi na Mheshimiwa Ojaamong. So hiyo haikumfurahisha sana na tukaingia katika vita ya chama na baadaye nikaweza kunyang'anywa tiketi ya chama cha ODM ambayo nilikuwa nimepewa, hata niko nayo copy niliweka kwa pillow, huwa nalalia tu kukumbuka yale ambayo yalinifanyikia mwaka huo wa kura. Lakini ilikuwa ni funzo, nilijifunza mambo mengi kutokana na hali hiyo. Kwa hivyo nilisimama kama mgombea huru na ndio tulikuwa tumeanza tu hiyo hali ya kusimama kama independent candidates. So kujiuza ikakuwa vigumu sana kwa sababu katika kaunti hii tulikuwa watu wachache sana, tukiongozwa na Mheshimiwa gavana wa sasa Paul Otuoma ambaye ndiye alikuwa gavana wa kwanza kusimama kama independent governor then. So kwa bahati mbaya sisi wote tukapoteza mwaka 2017.
Mheshimiwa Ojaamong alikuwa mzuri, akaniitia ile kazi yangu ya mapema ile ya liaison, lakini kutokana na kuwa na hasira ya kwamba ni yeye alichangia mimi kutokuwa MCA wakati huo, sikukubali nafasi hiyo, na nikakaa nyumbani tu nikifanya mambo yangu ya ukulima na biashara kidogo kidogo kwa muda wa miaka 5. Then baadaye mwaka 2022 sasa tena nikarudi kwa uwanja na watu wa Matayos wakanipa nafasi ya kushiriki nao kazi hii.
Mheshimiwa, tukiangalia projects ambazo ziko, zile ambazo wewe umefanya na zingine ambazo unafaa kufanya. Kwanza project ya kwanza ni kuna project ya lights pale Matayos ambayo inasemekana ilianzishwa na wewe. Kuna zingine ambazo hazifanyi sasa hivi. One thing about the lights ni kwamba pia hazifanyi kila siku, na maybe pia kuna place ambayo zimefika na labda watu walikuwa wana expect iende mpaka sehemu fulani. Maybe unaweza tuambia nini kuhusiana na project yako ya lights pale Matayos?
Mimi nataka kushukuru serikali yetu ya kaunti kwa kutupa nafasi ya kuweza kupata program kama hiyo ya street lighting. Kwa muda mrefu, kwa muda wote ambao tumekuwa katika serikali, tumekuwa katika Kenya yetu hii, hapa Matayos hatujawahi kuwa na street lights. Hii ndio mara ya kwanza. Maombi yetu ilikuwa kwamba tungefanya kilomita zaidi ya 5 ya street lighting, kwa sababu tungependelea kwamba pengine tutoke kule Suo mahali mpaka yetu iko na wodi ya Buhayo West mpaka pale Rakite mahali mpaka yetu iko na wodi ya Marachi West. Lakini kwa sababu kutokana na upungufu wa kifedha tuliona kwamba Matayos, hiyo stretch kutoka pale pengine Busende kuja hadi Lwanya kulikuwa na insecurity wakati mwingine kubwa sana, na tukafikiria kwamba tuweke street light at least to light up town, to enhance business, kwa sababu tulikuwa tunaona watu wanafunga biashara saa 1, saa 12, bodaboda ukifika hapo kwa stage saa 1:30 huwezi pata mtu. Ndipo tukasema tu consider kwanza hizi areas ambazo they are somehow prime, because ukiangalia katika market center, hiyo ndio mahali biashara yote inafanyika, na tukafanya extension kidogo ya kuingia nje ya kwenda Igero na pia njia ya kwenda Nang'oma, lakini ilikuwa ni kwamba pesa ambayo tulikuwa nayo ya kufanya kazi hiyo ilikuwa kidogo, na ndipo sasa tukaweza kufanya mahali ambapo tulifanya hapo. Haimaanishi kwamba hatutaendelea. In our subsequent budgets tunaendelea kuwa kwa nafasi ya uongozi, Mungu akitujalia, ningependelea sana street lights zitoke pale mwisho wa ward hadi mwisho wa ward. Na vile barabara yetu mbili hii kwenda Nasewa na ile ya kwenda Samia naenda kuwekwa lami, pia tufanye extension towards those sides. Zile taa ambazo haziwaki kila siku, pengine watu hawajaelewa kwamba the street lights have been connected on the KPLC grid, sio stima, sio solar, ni Kenya Power. Na wakati mwingine stima huwa inapotea, so stima ikipotea hatuwezi kutaka taa ziwake kama stima imepotea kwa grid kubwa kuzidi pengine vile ambavyo tunatarajia. Na pia hata bulb kwa nyumba huwa zinaungua, so kama kuna taa moja mbili ambayo pengine haifanyi kazi, hiyo ni kutafuta maintenance, repair maintenance team wakuja waangalie then wa fix. But me I appreciate because at least there's something we are seeing ambayo tunaona iko na positive impact.
Sure.
Yeah.
Tukiangalia upande wa stima, kuna vijiji ambavyo viko hapa Matayos South Ward na hazijafikiwa na stima.
Imekuwa changamoto, pole kukukatiza, lakini mambo ya stima imekuwa ni changamoto kubwa. Kwanza tuko na bureaucracy ya Kenya Power. Najua ndugu yangu hata wewe umefahamu na pengine umepitia hiyo experience. Wakati stima inapotea, unapata ni chombo kidogo sana, small component, na naambiwa ni fuse. Fuse hii ukienda hata kuuza kwa duka ni shilingi 250, lakini utapata stima inapotea kwa sababu fuse imeungua kwa transformer, and then you spend a whole month without electricity kwa kijiji mzima, simply because of the bureaucracy ambayo iko involved in Kenya Power. Kwa mfano, tuko na shule yetu hapa inaitwa Nambere Primary, tuko na shule yetu inaitwa Sigwata Primary hapa Lwanyi. Hizo shule kwanza, hii ya Nambere imekuwa mbaya zaidi because transformer ilianguka, Kenya Power kuja kubeba transformer wakaenda nayo, it's now 2 3 years, no, 7 years hawajairudisha. Kuna mvua ambayo ilinyesha mwezi wa 8 kama sijakosea, na transformer ya shule ya Sigwata ikaanguka. Kenya Power wakakuja wakabeba transformer, wakarudisha pole, wakasimamisha transformer, hadi leo haijarudi. Mimi nimefuata hadi ofisini, sio mara moja, sio mara mbili, naambiwa transformer haziko, na nawauliza na ile ambayo ilitolewa kule ilienda wapi? Naambiwa ilipelekwa mahali pengine, kwa sababu kule ambapo ilipelekwa kulikuwa na pia haja. So the bureaucracy involved in the Kenya Power and Lighting Company Ndio kidogo imetuhinda sisi. Mimi mwenyewe katika nafasi yangu kama MCA, kuna pesa zile ambazo nimetengea KPLC na tukaambiwa itafanywa under REREC. But you see, when you do an application with Kenya Power, unakuwa enlisted. Ndugu, kama wewe unawekwa namba 1,000, 10,000, utafikiwa lini? Hiyo ndio imekuwa changamoto yetu. Mimi siwezi kuwa na haja na siwezi kuona haja ya kuweza kupea watu wetu stima then nikose kuwapea. Kwa hivyo mambo ya stima katika maeneo yale ambayo yamekuwa na changamoto ya stima, najua kuna Budonga, kuna Nyalwanda huko Nasewa, kuna Masievi hapa Lwanya, kuna Mrende hapa na maeneo mengine mengi, na Mbere hapo nimesema transformer hiyo ilianguka Kenya Power ikapotea nayo. So kuna maeneo mengi ambayo hayana stima, lakini tunashirikiana na mbunge. Kuna zile area ambazo tumeshafanya mapping, hata majina ya watu yamechukuliwa na yale mambo ambayo yanastahili, the ID number and whatever, all the documents zimechukuliwa. So tunangoja tu watu wa Kenya Power wenyewe wakuje wafanye kazi yao, kwa sababu watu wengine wameshalipa.
Aha. Tukiangalia upande wa maji, mifereji haswa, let me be specific about Budonga Village, zimekosa maji for a very long time now, zimekauka, inabidi watu waende mtoni kutafuta maji. Labda issue ambayo imehappen na maji ya mfereji Matayos ni nini, ama shida iko wapi?
Number one, tumekuwa pia na changamoto na kampuni yetu ya kusambaza maji ya Buwasco. Management yake ilikuwa na changamoto, lakini sisi kama bunge kupitia kwa kamati zetu za bunge tuliita wale wahusika na hata tuka recommend changes katika kampuni hiyo ambayo zilifanyika. But the problem ambayo tumekuwa nayo kubwa sana, the previous management ambayo ilikuwa ya Buwasco, kulikuwa na misappropriation ya funds na most of the bills hazikuwa zimelipwa, bills za maji. Kwa hivyo stima zikakatwa. Initially ilikuwa na supply wa maji yetu kutoka pale Suo, ile ambapo ya mfereji zetu. Lakini ninapoongea sasa, mimi nilipokuwa nafanya kampeni mwaka 2022 nilitembea kule Bwicha nikapata mradi mkubwa sana wa maji ambao ulikuwa umekwama kwa zaidi ya miaka 10, na nikaambia watu wetu nikipata nafasi ya kuwa MCA hii itakuwa flagship project yangu. Na kweli tukaingia katika bunge na tukapambana na mambo ya bajeti, tukapata donor funding 11 million, which I'm very grateful again to the government for supporting and considering us, because among the 35 wards zile ambazo zilipata nafasi ya kupata miradi ya FLLoCA, Matayos South ilikuwa among them. So hayo maji yamekuwa revived. Changamoto kidogo pia imekuwa kwamba the pipeline ambayo ilikuwa imewekwa hiyo wakati, no pipeline for the last 10 years kama haitumiki, sasa ile barabara inalimwa, zingine zinapasuliwa, zinakanyagwa, zinaharibiwa. So kuna zingine mingi including ile ambayo nasema kuja Budonga na maeneo mengine mengi pia ambazo zilikuwa zimeharibiwa, lakini tumesema tunataka kuzifix. In fact, we've just done our supplementary budget about 2 weeks ago. We finished and we've factored in some money ya kufanya proper piping ili maji ya nini ya Bwicha hii isambazwe, sababu the water there is enough. The reservoir ambayo tuko nayo hapa water site 2 is about 100,000 cubic meters na inabeba maji mengi sana. So if that water can be supplied through pipe extension, I think hiyo shida ambayo tunaongelea ya maji ya Budonga tutakuwa tumemaliza. Lakini maeneo mengi upande wa maji tumejaribu, hatuwezi kufix wakati mambo yote wakati mmoja, lakini tumejaribu. Hata pale Busende najua unajua kwa sababu unapita pale kwa barabara unaona we revived a water source there na tukaweka 4 water points. Tumeweka kwa shule ya primary at least 3 taps. Tumeweka kwa shule ya secondary at least 3 taps. Tumeweka kwa kanisa ya ACK at least 3 taps, na tukawekea community hapo kwa barabara kujenga kiosk, tukaweka another 3 taps for community. Na hiyo maji I'm glad it is serving our people well. Ulipoingia tu pia mwaka 2022, first supplementary, we did a pipe extension ya maji kule Nang'om, ambapo we did an extension ya 3.5 kilometers. It's not a very small area, ili watu waweze kupata maji kwa mifereji. Tuko na shida ya watu wetu kufanya ile vandalism, kuharibu maji, sources and what have you. Tumetenga pesa ya kurevive maji ya Nambere hapa ya kununua pump, na tumetenga pesa ya kufanya solarization ya maji ya mlipuko kule Mrende, na pia katika bajeti ambayo tumefanya supplementary ya mwaka 2025, 2024 25 ambayo tumemaliza 2 weeks ago, tumetenga pesa ya pia ku repair the broken down boreholes na water springs.
So immediately budget inakuwa uploaded na procurement inafanywa, you will see some things rolling. Unajua sisi tuko, we are constrained. Hakuna vile tunaweza kusukuma program zingine zifanyike vile tunataka. Lazima sheria ifuatwe. Na unajua sasa kuna sheria mpya ya procurement inaitwa EGP, government to government. Yeah, it's a bit strict.
Labda mheshimiwa, upande wa barabara, kuna barabara ambazo zinatoka kwa lami zikiingia hadi kwa kijiji ama vijiji kadhaa hapa Matayos. Labda ni mpango wako wewe kushughulikia barabara hizo, na maybe unaweza tuambia maybe ni gani ambazo umefanya so far?
Na tuko na barabara nyingi ambazo lazima tushirikiane, serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti. Serikali ya kitaifa kupitia kwa mbunge under CDF na serikali ya kaunti kupitia wakilishi wodi katika maeneo tofauti. Kwa hivyo sisi hapa Matayos kuna mabarabara yale ambayo tumejaribu kufix. Matayos is one of the wards ambazo ni kubwa zaidi katika sub county yetu hii, na pengine no sub county, county mzima, na pengine watu wengi hawajafahamu. Nataka kupea mfano wa ward yetu jirani ya Busibwabo. Unajua Busibwabo ward ni size ya Lwanya location with one chief and two sub chiefs, one location and two sub locations. Matayos we have nine sub locations and three locations. Yes, you can see the difference. But when you are given money ya kufanya maendeleo, say for the road for instance, we are given equal amount. And if you are given 2M for instance to do roads in Matayos sub-county, and you're told a million should do a kilometer, utafanya barabara ngapi na utafanya hata wapi? But kupitia kwa njia zingine za urafiki wetu na hata wale ambao wanakaa katika maofisi zingine ambazo sio za county, we've been able to do a number of roads. In our previous financial year 2023-2024, let me just be quick with the recent one, we fixed 15 kilometers ya barabara katika ward hii because tulikuwa na mpango wa creep, yani kulima barabara ile across the county, kila mtu apate a number of kilometers. Sisi hapa Matayos South tulilima barabara ya kutoka Rakite ikienda BI na ingine ikitoka pia Rakite ikienda mpaka Luliba, pale primary. Tukaenda, that is Lwanya location. Tukaenda Nang'oma location, tukafanya barabara ya kutoka Mrende Rakite kwenda Mrende TTI kwenda kutokea pale Mlipuko, na tukafanya barabara kutoka Mrende Catholic Church kwenda kutokea kwa Basil Junction na kuja mpaka Polytechnic Nyayo Road, tuna Mikoe Road. Then in Nang'oma tukafanya again Ululo, hiyo barabara ya Ululo ambayo was also about 3.5 kilometers. Tukaenda kule Nasewa tukafanya hiyo njia kutoka Makobio kwenda Nasewa, which is the longest, I think. Initially we had done barabara ya Dennis Afande kwenda mpaka kwa Shabani, which is also another very long stretch, na barabara mengine though some other short short distances. But you see, like I mentioned to you, ndugu yangu, hatuwezi fanya barabara zote wakati mmoja. So in this budget ambayo tumeshafanya, we are launching road construction tomorrow. There are roads we've considered ambazo zimekuwa mbaya zaidi. Kuna barabara ya Udonga, najua ni mbaya, we've considered that. Kuna barabara ile ya pale Busende opposite kwenda kwa Ken Ojambo, our friend, pia ni barabara mbaya zaidi na ni barabara ambayo inaserve watu wengi. Tuko na barabara ya Nambere hapa ikienda mpaka kwa nini Paketo na Samia huko, we factored that barabara. Tuko na barabara nyingine huko Nasewa, factored, we made sure we distribute hizi barabara across the world equally. Unajua mimi sinaga vile ati hawakupiga kura, hawalipiga kura. No, when development comes, you just give it because every other person pays the rates. Mtu analipa ushuru, si ndio? Yeah.
Yes. Labda mheshimiwa, Matayos South Ward, labda ni sehemu gani ambayo una feel kwamba iko na insecurity na maybe what can be done to change the situation?
Insecurity is across board because tuko na changamoto ya ukosefu wa inaitwa namna gani, miundo msingi kwa maafisa wetu wale ambao wanatusimamia. Hawana mahali pa kuishi, hawana magari ya kufanya patrol.
Wakati wengine hata vifaa pengine ambavyo wanatumia si vya kisasa, na utapata pia ile population ambayo wanacover ni kubwa kuliko. Kwa mfano ukienda kwa station yetu hapo, you got less than 10 police officers. Kumanage hii ward inakuwa changamoto. So insecurity iko tu kila mahali. Ukitembea katika ward yetu ya Matayos hii, there's no place you'll say it is safe. We will be lying to ourselves. Ukienda tu kila mahali utapata kuna ka incidents kale ambao kamefanyika, na of course hii festive season mambo yako mengi, and especially now that kuna watu wageni ambao wamekuja katikati yetu. Being a border county, we also have issues na wale Waganda ambao wanakuja Kenya hapa na wanakaa kwetu, wanafanya kazi kwetu bila kujitambulisha vizuri, because pengine watu wetu wanataka cheap labor, and in the event of wanting cheap labor, they are putting our people into risks. So insecurity, we cannot say ati iko mahali specific.
Sasa what do you think should be done?
No, we need to enhance the ile vile maafisa wetu wa usalama wanakaa, na pia tuhamasishe vijana wetu against drug abuse and uhalifu mwingine wa kuiba na kuharibu. Na pia we should come up with opportunities for employment for our people. And I want to thank the government, both national and county government, because tumeona sasa at least in Busia County we are coming up with industries, serious industries. If today we embrace the EPZ and the KAIP at Nasewa na ikuwe functional, I can tell you for free, my brother, that's a game changer. What we only need to encourage our people ni kwamba waende shule wajifunze hizi kosi, technical courses, kosi zile wanasema za blue collar jobs. Watu waende wajifunze kushona manguo, watu waende kujifunza ujenzi, watu waende kujifunza ile hizi kazi za mikono, because that is what we will want. Hiyo ndio tunataka. Yes.
Ujumbe gani ambao wewe unaweza ambia watu wa Matayos South Ward?
Watu wa Matayos South Ward nataka kuwashukuru na niwaambie kwamba uongozi sio kazi rahisi, na uongozi usifanywe na mtu mmoja. Uongozi lazima tushirikiane, kila mtu ashike pande moja, mwingine ashike pande nyingine, ili tuweze kuona kwamba we collectively work together as a family, because kama tuwezi kufanya pamoja kama familia, then eventually we will not deliver. Tutaishi tu kulaumu kiongozi huyu hajafanya hii, kiongozi yule hajafanya hiyo, pengine tubadilishe tuweke mwingine, mwingine pia akuje tumwachie, asifanye vile tunataka, tumtoe tuweke mwingine. At the end of the day we'll have lost a lot of time na hakuna kitu cha maana ambacho tutakuwa tumefanya. Na pia lazima niwaambie kwamba katika uongozi hakuna malaika. Mkitaka malaika katika uongozi, mnatengeneza wenu. Na kutengeneza wenu yule ambaye mmemweka pale, mnamuunga mkono, mnamwombea Mwenyezi Mungu, mnamwombea apate hekima ya kukaa na nyinyi vizuri na kuongea na nyinyi vizuri. Kwa sababu ukikumbuka, ndugu yangu, tumekuwa na Kenyatta, kuna wale walisema Kenyatta sio mzuri. Kenyatta akatoka, Moi akaingia, wakasema Moi sio mzuri, atoke. Moi akakaa miaka yake 24 akatoka, wakasema tulete Uhuru. Uhuru akaingia, wakasema huyu ndio mbaya zaidi, atoke. Alipotoka wakasema ameleta William Ruto, ndio huyo kabla Uhuru kulikuwa na Kibaki. Baada ya Kibaki wakasema Kibaki atoke. Kibaki alipotoka kuleta Uhuru. Uhuru akatoka mbaya mbaya, akatoka, ndio ameleta William Ruto. Leo anasema afadhali Uhuru Kenyatta. Na wale Uhuru wanasema afadhali Kibaki. Na wale wa Kibaki wanasema afadhali Moi. Na wale ambao wanasema afadhali Kenyatta. Hiyo inakuashiria nini? Inakuashiria kwamba katika nafasi za uongozi kuna umuhimu wa watu kusupport wale viongozi ambao wameweka kwa nafasi. Haiwezekani kwamba unachaguliwa leo then baada ya mwaka mmoja watu wanaanza kukulaumu bila kuelewa. Unajua, wakati mwingi ile changamoto ambayo tunakuwa nayo ni watu kutaka kulaumu bila kuelewa changamoto iko wapi. Na watu wetu pia saa zingine hawapati nafasi ya kukaa na viongozi wao ili kuuliza maswali. Na mimi nashukuru katika mahojiano haya umepata kuuliza maswali na pengine upate ufahamu wa vile ambavyo mambo yanatendeka. Kuna mambo mengi ambayo tunafanya, lakini unajua mimi pengine changamoto yangu sio mtu wa kutaka kujitangaza vitu vingine zikifanyika kama nikifanya vitu vingine, kwa sababu naamini wananchi wetu wanaona ile kazi ambayo tunafanya. Kwa mfano kama saa hii tunajenga ECD classes. Kuna moja inajengwa pale Nambere, kuna moja inajengwa pale Mrende, kuna moja tumeweka Buyama, ingine tumeweka Mabunge, ingine tumeweka Igero. Hiyo ni kazi ambayo mimi natarajia kwamba watu wetu waone.
Na pia watoto wanapotulinganisha na maeneo mengine ile ambayo pengine kuna kazi inafanyika, waangalie upana wetu ni kiasi gani. Nikupa mfano wa wodi ya jirani hapa ya Marachi. Wodi hii iko na shule 7. Wodi yetu ya Matayos hii iko na shule 18. Tukipata mgao kwa mfano wa basari ambao unatoshana, unafikiri kwamba mimi nitaweza kutosheleza watu wangu when I have 18 against 7? So utapata kwamba jirani hapa kila mtu anapata basari, na kwetu hapa kwa sababu ya wingi wa watu ambao tuko nao, tunafanya nini? Hatuwezi kuconsider wote. Na watu wanaanza kulalamika, wanasema oh, tumeonewa, oh, mimi sijapewa, oh, imekuwa. Na lazima tushukuru kwa sababu sisi tuko na national school kwetu hapa ambayo iko na largest population I think in the whole county and even beyond, Luanya Girls. So if we go to Luanya Girls, for instance, and we find a population of 1,500 students, and maybe 1,000 are from Matayos South, and in their 1,000, maybe 500 or even more are vulnerable, and the future is promising, what do we do? We get stuck there.
Yeah. So mheshimiwa, labda allocation yako ya bursary ni how much and maybe which criteria do you use to distribute hiyo pesa?
Initially, we were told kwamba bursary ilikuwa imesimamishwa kwa counties kupeana bursary. Tukawa na kesi kotini the last financial year ambapo tuliweka pesa ya bursary, it was not disbursed. So this financial year we were skeptical about allocating money for bursaries, but tukawa tunaambiwa itakuwa because there's a case in court ile ambayo pengine wataimaliza kabla tupeane bursary. So most of the members of the county assembly did not want to get the experience they got last year. So wengi walitoa bursary yao, lakini sisi wengine, kwa mfano mimi nakaa katika budget committee, I'm the vice chair budget and appropriations committee. Kasema let's gamble na pesa kidogo tuone. If it will not happen, then we'll advise the government to do a supplementary such that we via this money to other programs. So for this financial year, we only put 1.2 million. Ile kama haitakuwa kwamba kesi imeisha na tumeruhusiwa kupeana hiyo pesa, then we can say let's now build an ECD class from this money through another supplementary. The criteria normally is we get forms, people apply. After application, there's a committee ya education kwa ward ambayo itakaa ifanye vetting, because on the form kuna requirements. You must be a resident of Matayos South, Probably a voter.
Matayos South, yeah.
You must show the ability of your performance in school, because we are considering needy and bright students. You should also prove that you are needy. Needy, you can be an orphan who we truly see and know you are unable to pay for your fees. So those are the people we give priority. But had we had enough money, we have no problem giving anybody, everybody bursary. Because bursary is meant to enhance whatever a parent is paying. Na hakuna mtu ambaye hafurahii kufanyiwa mzigo ikuwe rahisi. So if there was a way we could make it look easier to everybody, if we had that money, tungefanya.
Most of the MCAs ambao wamekuwa before wewe, majority of them walikuwa wanaenda one term, wanarudi nyumbani. Maybe what do you think will be the situation for you?
I'm confident. I'm confident because I know my hands are clean. I haven't done anything wrong to our people. I'm confident that I'm going to get this position back in 2027 and continue working with our people. Because looking at where we are headed, the time left, the projects we've initiated before us, we will not be able to complete them in 2027 because we are left with one financial year, which again, the bureaucracies within the government might not allow us to get money on time to be able to fix all the programs that we've put forth, including the construction of our markets, the construction of our bridges. Like we have one here, Nambere Bridge, the famous Nambere Bridge. We have Rakite Market, we have Matayos Market, we have Matayos Cattle Ring, and so many other projects that I think comparing the magnitude of the said projects and the time left, Will not be able to have completed them. But I'm optimistic. Wacha nikwambie mtoto wetu. People just wake up and think some of us don't know what we're doing, we don't know politics, hatujui kujitetea. You see people running kwa mtandao kwenda ku blackmail others. May I sit back and laugh because I also know, I've campaigned twice. I know what it entails, campaigning. Then it entails blackmail, that is on social media, because it's a very small fraction of our voters on social media. Mimi niko na mama wangu wazee na baba wangu wazee ambao hawako kwa mtandao, but when they can access a good road, they don't need to be told to go and vote for some A, B, C or D. They only need to ask who has done this, and it's in the open. The people who can do it are there by law mandated to do it. So if today mtu anapata kapesa ka msaada mahali kidogo, alafu anakuja hapa anasema nimeweka barabara, it's fine. Me have no problem. By the way, nimeambia watu wetu, and I will not compete with anybody on fixing anything using personal money. Mtu akiona kwamba barabara iko na shida mahali na ako na uwezo ya kufanya, na pengine mimi ambaye nategemea serikali sina uwezo ya kufanya wakati huo, and he comes to do it, why should I be bitter about it? Sina haja. Mtu akiona pengine kuna changamoto ya maji mahali, na yeye because ako na access kwa donor mahali, ako na kapesa kwa kuweza kufanya mradi huo, why should I feel bad about it? I have no issue. So wale ambao wanataka kusaidia watu wetu, we cannot refuse them. Let them go ahead and do it. But they should also be telling our people, we are doing this not for politics. We are doing this for community service to the community. It cannot be that everything that we do, we peg it on politics. Haiwezekani. Ati leo nikienda nijengee mama mzee nyumba mahali hapo, namwambia ndio nimekujengea nyumba, 2027 usinisahau. Then you have no business doing that if you're doing it for votes. Because as a people, we need to be with the humility that's enough to just assist our people out of pegging anything to it. Ni kama kwenda kutoa sadaka kanisani alafu unasema Mungu ndio nimetoa sadaka, unisaidie nipate ingine, na asipokusaidia upate ingine. Me, I even challenged some people in our church. I'm a Catholic Christian. Told people, mtu anaenda kuomba anasema, Mungu Baba nakuomba na Mungu ukitenda nitakushukuru, na asipotenda. We should thank God in all situations, right?
Yeah.
Let's just pray and ask God for whatever we are asking. Say, God, bless us. Don't say, if you bless me, I'll appreciate. You don't give God conditions. So today, if I nikikwambia ndugu, I'll build you a road, but don't forget me in 2027, then I'm not doing it out of heart, out of good will, out of responsibility. You should be responsible enough to do good things to people. So nyinyi mkinitusi huko kwa mitandao yenu, naangalia mimi nacheka tu, mimi nakaa tu nasoma gazeti, naona tu TV, nakunywa chai, mara moja moja nakunywa kwa kauji.
Shukrani sana kwa muda wako kiongozi.
Nashukuru pia, karibu sana.
Yes. This is Masiga TV. Nimekuwa hapa hivi na mwakilishi wa Matayos South Ward, Bwana Dennis Okinda mwenyewe, na mmemsikia jinsi ambavyo ameongea, na he will be back in 2027 and he is confident kwamba anaenda kupita hiyo kura depending with what he has been doing. This is Masiga TV. Till next time, peace out.